Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mimi acha nipalagane na harakati hizi.
Unaenda? Haina shida. Mungu akutangulie.
Haya, asante bana.
Haya.
Au oa.
Haina shida.
Kweli.
I see.
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
Kwa mwanzo hapa. Nini basi jomba sisi wewe.
Oh, mimi mzee najua chocho zote kudadeki. Ongoza twenzetu maskani.
Huyu sio chimbo ndo hapa kwa dingila walifu. Wewe dingi dingi.
Ndio maskani kwenu hapo?
Unauliza makofi nini? Wewe dingi dingi. Huyu ndo fazaration. Ukisikia fazaration ndo huyu hapa.
Oya dingi ni aje?
Salama.
Sambaza magwala.
Sasa.
Oya dinke. Hii ndo ndama inaishi kwenye hiki kwenye hili zizi.
Huyu ndio kijana wangu.
Oya oya sasa idogo hili nini? Oya oya nimekuta kitana paswa mawimbi nini? Oya oya dondosha maelezo hapo kwa mzee. Ulikuwa unachomokea wapi?
Wewe dingi.
Na uongee kwa star.
Tulia basi. Wewe faza. Mimi kwanza nikache bali.
Oya simkolomee, zungumza yani ndinda yani kwa heshima oya oya.
Kijana. Mimi
Oya funguka basi kwa dinki.
Mikaeli, kwani ulikuwa unataka kwenda wapi?
nilikuwa nataka nielekee chuo kwa bibi mkubwa, bibi mdogo hivi sababu ameniambia mambo ni mengi.
Hii.
Alafu sasa hivi nafanya kazi yani unavuna gunia 60 unanipa gunia moja. Mimi nikwambia sasa hivi mimi mwana hip hop nachana kinyama yani. Yaani machizo wananisubiria kule nende zangu yani.
Oya dogo, sikia basi umeulizwa nini neno moja oya oya ni jibu linalotakiwa. Oya unaanza kuchana nini tumekwambia tuko studio hapa. Oya dogo umeambiwa funguka tu ma hip hop nini?
Subiri, Mikaeli. Sisi ukataza usitoke hapa. Na nilikwambia kwa mama zako huko. Sasa hivi nimekulea umekua. Sasa hivi ndio najua unataka kuona mama zako. Sasa hivi ndio umekujua. Na sasa hivi ndio umejua kina mama.
Oya oya.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Kuanzia leo hautapata muda hata kwenda dukani wala kuzurura. Sasa nasema pita ndani.
Sikia
Na leo hautatoka hapa.
oya oya. Sikia
Hautapata hata muda wa kwenda dukani. Yaani humu sasa hivi itakuwa jela.
Shemeji, za hapa.
Karibu. Karibu Shem.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Za huko utokako.
Nzuri sana.
Nipo hapa napika pika.
Ndio faida ya kwanza, maziwa kijijini yako mengi sana.
Ah, okay.
Faida ya kwanza kijijini, maziwa haya yapo mengi sana sana sana.
Yapo ila sasa na mazingira yenyewe haya. Nyumba hizi. Ha. Yaani mara kumi hata tulipotoka huko. Sio kwa maeneo haya, mazingira mabovu.
Lakini
Bora hata kule nilikotoka. Kidogo angalau.
shemeji, mbona afadhali huku kuna majumba mengine yamelala upande hivi. Hii nimewatafutia nyumba nzuri, haivuji.
Shemu, hii nyumba hii kweli? Yaani mara kumi tulikotoka huko angalau. Sio kwa mazingira haya maana. Da.
Lakini kijijini ndo maisha halisi.
Shemeji, sio kwa jumba hili maana. Hapana.
Nasema ingia ndani.
oya usimbishie dinki wani mwenye choma ndani.
Asante. Ingia ndani. Hautoki tena hapa.
Oya oya nyavu hiyo zama ndichi.
Wapi dingi bana hizo.
Ingia ndani.
Sikia michano hiyo.
Mikaeli, ingia ndani. Kijana nashukuru.
Hamna dingi.
Oya dogo.
Mikaeli, mwache mwanangu.
Tulia basi jomba.
Mwanangu.
Oya zama ndichi wewe.
Mikaeli, ingia ndani. Ingia ndani. Kijana samani Usiletee utemi kwangu hapa.
Oya uchungu la kuuma vipi mdodogo lishako hili?
Umeshamleta nashukuru. Hautaki kunipandishia. Mimi mwenyewe ni kitambo nilikuwa muuni.
Oya oya basi fresh dinki.
Basi tembea, chana nyavu.
Piga.
Nimesema ingia ndani, wewe ndio unaletea kelele hapa. Oya.
Oya dinki. Oya faza. Njoo nikuchane. Asikia wana dinki. Oya oya yani kwenye kitaa nini oya oya mtemi ni moko. Yani hakuna watemi kibao nini oya oya. Sasa mimi nikuchane nini?
Umemaliza?
Sikia basi dinki nifunguke.
Sasa kwa taarifa yako vijana, sisi ndio watemi, hakuna mtemi mmoja.
Tunamalizia chaji, subiri nimwagike maneno haya hapo oya oya kwenye beat la Sinkeli ila hapo ke hip hop.
Huyo asija akakurushia dingi nije chapu nini hapo?
Mikaeli niache.
Sasa dinki.
Oya oya, usiniletee utemu, usiniletee ubabe nini oya oya. Kwanza umekuja nini kitaa hujasaini au vipi? Kwa mwisho.
Sasa kwa taarifa yako, hapa kijicho sijaja.
Oi.
Mimi ni mtemi sasa angalia hizi nyama hizo.
Oya oya.
Umesikia?
Boni hii ya uongo.
Kwanza nyie ndio mnamrubuni kijana wangu.
I?
Nimeshazipata hizo taarifa. Sasa anasema chana.
Ngeko kumlaghai nini oya, ningemleta ndichi.
Oya. Ah, basi nashukuru umemleta.
Idinki wapi? Mbona hamna shukrani fadhila za punda nyie oya oya.
Tembea, tembea, tembea.
Sasa fresh.
Unanitukana mimi punda.
Sikia mwanangu.
Sasa kwa taarifa yako, mimi kitambo nimetoka jeshi, nimekula maini ya mtu Uganda.
Wewe oya. Au vipi?
Mimi ni kijana wa zamani.
Oya oya. Au vipi? Ndio umekuwa la uongo.
Tembea au unataka niingie nitoke?
Fresh mwanangu. Ke hip hop.
Haya, chana nyavu.
Salute.
Na Mikaeli, Mikaeli.
Okay. Kijiji chenyewe kinavyoonyesha watu wao kukaa wachawi vile. Yeah.
Wachawi sawa, wachawi ni wachawi na wachawi hawachukuliwi manani. Sisi tunafanya kazi za serikali na hawa watu hatutakiwa wajue tunafanya kazi gani.
Okay. Okay.
Ehe, na kingine nachokushauri wewe, unabidi ujitahidi wasijue wewe ni mke wa afisa polisi. Yeye yuko wapi?
Kaniaga kidogo katoka, ila sio muda atakuwa ameshafika.
Yeye ni mwenyeji.
Yeah.
Maana sio mara ya kwanza ya kuja. Atakuwa pale center. Haya, akija mwambie mimi nilipita hapa.
Okay, Shem, karibu tupike hapa nini vyakula tunaona.
Nitakuja shemeji.
Okay, sawa. Karibu Shem.
Aya, asante bwana.
Karibu tena.
Haya bwana.
Kijana wangu, mimi nimeonyesha nia kabisa ya kugombea na lengo langu ni kuchukua kiti cha mwenyekiti wa mtaa, lakini nikiangalia katika dodoso zangu, makaratasi yangu, makarablasha, wewe jina lako silioni. Hivi kabisa mtu amechukua nia ya kugombea wenyekiti na wewe upo na mimi hapa, jina lako silioni. Si uhujumu uchumi huu? Ina maana hata wewe uniungi mimi mkono. Na kwa nini jina lako mwalimu? Mbona mimi kwenye mambo yako napambana kindakindaki? Siku ile umepigwa nikamwambia naye kupiga kuacha nipige mimi.
Hivi unajua kwanza, unajua kwamba wewe unataka kutia aibu huu ukoo.
Aibu?
Yaani wewe ba mdogo unataka kutia fedheha kwenye huu ukoo. Wewe ba mdogo, wewe kwenye ukoo wetu sisi kuna historia ya mtu kuwa kiongozi kweli?
Wapo.
Viongozi wa ukoo ambao ni wazee.
Kwani bibi yetu alikuwaga mkuu wa wachawi huko wapi?
Hata unaongea masuala ya uchawi. Hivi sikiliza nikwambie, kabla wewe ba mdogo hujafikiria swala la kugombea uwenyekiti kwenye hichi kijiji, lazima kwanza ufikirie kujua Udindili ni nani.
Udindili? Udindili kitu gani udindili? Kule mjini udindili ni yale matairi ya mabaskeli mapana mapana. Hata mimi mambo ya udindili.
Sasa kule mjini, hapa kijijini Udindili ni mwenyekiti ambaye sasa, ngoja nikupe wasifu wake. Ni mwenyekiti ambaye anapendwa na wanakijiji wote hapa, na ni mwenyekiti ambaye anasikilizwa na watu wote. Mimi mwenyewe binafsi nampenda sana Udindili kwa sababu ni mwenyekiti ambaye anatujali na kutusikiliza wanakijiji. Sasa wewe mdogo, wewe ninapokufahamu mimi, wewe umekaa jeshini karibia miaka 18, sijui miaka 8 huko. Wewe uje utatuongoza wewe kweli?
Nimekaa jeshini miaka 12. Nimeshika mamizinga, nimeshika mabunduki, nilishazama kwenye dimbwi mwezi mzima bila kutokeza hivi kwa juu maadui tu
Sasa ukitaka kama una wasifu huo kagombea wenyekiti Kongo, ndo ana maisha ya kivita vita.
Sasa Kongo.
Unanisikiliza vizuri? Unajua hichi kijiji wewe ukijui vizuri. Kuna watu kwenye hichi kijiji unatakiwa kwanza wawe hapa. Yaani hapa sasa hivi ulikuwa unatakiwa sasa hivi uwe na waganga wako 6, wanasheria wako wawili.
Kumbe na wewe naye ni kama nazi tu, nazi na macho matatu lakini haioni kitu chochote. Mimi waganga ninao.
Sio hao waganga wanaokutibu UTI ba mdogo. Mimi nazungumzia waganga kweli, waganga 6 tunaona ni wenyekiti. Sio ubunge wala sio sijui cheo gani. Umeelewa vizuri? Lakini pia kuna watu mimi natakiwa nikuunganishe nao. Kuna wale vijana wanaopuliza puliza wale. Wale vijana mimi wako hapa. Wale vijana mimi nawatunziaga siri zao nyingi. Kwa hiyo mimi wale nikiwaambia babangu mdogo mimi anagombea fanyeni hiki na hiki wanafanya. Kuna wazee hapa kijijini ni wachawi balaa. Wale mchana unawaona watu, usiku mafisi watu. Mimi wale wote wako hapa. Sasa unadhani kukurupuka kila haraka haraka kuzungumza na watu mchele kilo moja 600. Oh, fanya mchezo nini wewe? Unakaa hapa mdogo ba mdogo. Kwanza ile utachana hizo. Kuna mashamba kule tuliachiwa ya ulisi. Kuna majaruba yako kule. Maana kuna kushughulika na majaruba ba mdogo unaanza kuhangaika masuala ya uongozi.
Oh, sasa mimi hapo nimekuelewa.
Bako yani
Mwanangu nimekaa pale kingi sana, nimekaa nikatulia, mwisho wa siku nikaona mangu isiwe nini?
Kisi.
Isiwe kesi nini, kwa sababu unaona pale siku hizi mangu kingi pale yani amtokee. Yani akitokea atokea mtu mmoja, anakata masaa mawili mtu mwingine anakuja anatokea.
Ah.
Kwa mwisho wa siku inakuwa zile mangu hesabu, yani mzunguko unakuwa kama vile haueleweki kwa pale kingi. Mwisho wa siku nikasemaje sasa? Kasema ni bora mangu nianze kuwazungumkia mangu maskani, yani mguu mmoja mguu mmoja. Maana pale mangu kwanza maskani pale wewe mwenyewe utokee, yani nakuwa kama yatima pale. Mtu wa kwanza kabisa kwanza mabidi kwanza nimfuate kwanza Chuga.
Ili baba.
Maana nini? Hapa kingi na hapa kwenu sikuwa na mdomo.
Ah, chali wangu ni bora umekuja chali yangu. Mimi dingi ameniweka neti chali wangu arifu, yani sichomoki wala nini mwanangu. Yani hapa ni da. Nilikuwa hata nende zangu Chuga kaniambia hakuna kutoka Chuga, kanilazimisha ni aje chali wangu. Au sasa hivi niko zangu neti chali wangu. Ila kama nani aje tu maelekezo nini?
Hebu ngoja kwanza, sema nini?
Fanyishe ni aje chali wangu. Si unajua babako hajasoma ni.
Usiwaze mwanangu, si unajua mimi ndo wangu kibegi.
Ah, kweli baba. Ah, baba hata nianzie kabla hata udi.
Hamna mwanangu, wewe wangu ni sikiliza mangu hiki sheria kabisa.
Huyo hata huyo.
Sikiliza basi. Alafu tuliza wenge basi mwanangu.
Huu dingi mwanangu.
Tuliza wenge basi. No.
Acha nianzishe mapema chali wangu, mimi mawazo chali wangu.
Oa. Atusikiaje? Vipi mbona mimacho kibao?
Dingira.
Dingi ni nani? Alafu sikiliza. Kani dingi, yani kwanza udingi ni nani yani? Tembeza. Kile kitu chenyewe nimelipua dingi. Yaani kwanza udingi ni mtu gani ambao wewe anashindwa mpaka eti unashindwa kuvuta kitu yani kwa uhuru. Unakuwa yani unajificha.
Nipo hapa. Hapo ndio unakuja kunizidi kijana wangu hapa.
Mzee sikiza kwanza.
Alafu unaniletea majani mapana hapa.
Nisikilize.
Mikaeli, kwanza nisikwambie sio unatoka hapa.
Mimi sijasizi dingi imetulia zangu nasikiliza.
Sasa ulitoka hapo kaenda wapi?
Mimi sijang'oa arifu.
Huyu hajaondoka bwana.
Nimetoka shamba nimekuta huko. Sasa nasema kwenu. Sasa leo ndio najua ndio
Acha mzee kunikeleka hivyo
Ah, dingi mteme bana
nani.
wewe.
msela wangu bana wewe.
Kwanza wewe tena ingia ndani.
Dingi acha basi.
Nimekwambia wewe ndio tena wewe.
Shida nini mzee? Kwani tena? Kuna shida gani mpaka
Mbona nimekwambia ingia ndani?
Ah, dingi mkaushie bana dingi.
Mzee, basi mzee, basi mzee, basi samahani basi.
Haya.
Wewe kabeto.
Tembea. Tembea.
Wewe mwanangu.
Basi sasa hivi. Mzee bwana. Nenda ndani. Basi kaki jamani nini?
Nimesema hivi, sitaki uchafu nyumbani kwangu tena.
Naondoka. Kwa basi.
Na wewe Mikaeli, Mikaeli, ngoja nipeleke nyang'au yako kwanza.
Father.
Hivi kumbe mimi nimekaa na wewe muda wote huu. Kumbe hata wewe uniungi mkono. Kwa hiyo hapa nipo najipambania peke yangu, si ndio?
Mimi siwezi kukuunga mkono kwa sababu najua matokeo kwenye hili hapana. Na hata siku ya matokeo sitokuwepo.
Basi wewe mwanne utamuoa.
Una maana gani?
Utamuoa mwanne. Na ile mimba ya mwanne ni ya kwako. Yaani wewe mwanne utamuoa. Wewe si unanipinga mimi bana, ni kukomoa, komoa komo.
Kwa hiyo wewe, mimi swala la kukusupport huku linahusiana nini na swala la mwanne?
Sasa mimi si nimekusaidia kwenye mambo ya mwanne, wewe unashinda kunisaidia kwenye mambo ya msingi.
Sasa mimi unanilazimisha mimi kwa mimi kula yangu moja ndio itakupitisha wewe.
Sasa mbona mimi unilazimisha kwenye mambo ya mwanne?
Sasa mimi kula yangu moja ba mdogo ndio itakufanya upite.
Sio unawapiga na wao wengine sijui waganga sita hawa sijui
Kuna process, using'ang'anie masuala ya waganga, kuna process. Mimi nakujua utatusababisha matatizo.
matatizo gani? Matatizo gani?
Hapana.
Sasa umenipinga.
Mimi au ni blackmail, si ndio?
Sasa umenipinga.
Ah, sawa.
Ile mimba ni ya kwako. Kuna kijana mmoja anaitwa Big P, yule sijui na naye aliyopotea wewe ndio umemficha.
Aha, basi sawa. Hakuna kiongozi hapa. Ukipita wewe kwa kiongozi, wewe.
Mimi nakuwa mwenyekiti wewe.
Sauti. Wa kijiji gani?
Si kijiji hichi?
Kinaongozwa na wewe?
Kinaongoza na mimi
Wewe. Mimi nakwambia ukipita wewe kwa mwenyekiti, tuko hapa.
Lakini mbona una maneno ya ovyo ovyo wewe?
Udinile wakati wewe ameenda wapi?
Udinili sikaenda kaisha jifia huko.
Kajifia. Labda umteke, maana nyinyi tunawajua, labda umteke. Na mimi nakujibu wewe vyovyote kwa sababu najua nikipatwa jambo wewe lazima uingie pale kati kunisaidia. Wewe si damu, my blood.
Mimi blood yako. Basi na mimi nitatangaza kwamba mimba ya mwanne ni ya kwako.
Ah, mimi na wewe.
Wewe unajua kabisa mimi sinaga msimamo.
Sawa. Sasa kama huna msimamo tu wewe mwenyewe kwenye akili yako tu halmashauri ya akili haina msimamo, utaongoza kijiji wewe? Wewe utaongoza kijiji? Wewe si unaweza ukabinafsisha kijiji wewe?
Hiyo akili yenyewe sina, kwa hiyo wewe lazima ujue.
Sasa unazungumzia wewe shughulika na masuala ya majaruba.
Wewe bana, mimi mwanne natangaza mimba ni yako. Wewe ndio umempa mimba.
Sasa kwa hiyo unataka tuanze kushindana mimi na wewe, si ndio?
Tushindane tu, tumeamua.
Basi sawa.
Nataka kushirikiana mimi.
Sawa, tushindane basi.
Basi tunashindana.
Tushindane. Kumbuka mimi kijana, wewe umri umeenda, tushindane.
Lakini sasa kwa nini usinisaidie nikashinda? Kwa nini usinisaidie nikashinda?
Siwezi kuwalazimisha wanakijiji wakaingia pabaya, mimi nakufahamu wewe, nakujua.
Na mimi siwezi kupambana ili tukatae mimba ya mwanne. Kwa nini tukatae? Wakati ni yako.
Ulimpa wewe, mimi si nilibakwa.
Lakini ulibakwa wewe, ulibakwaje?
Mimi nilibakwa. Mimi nilibakwa.
Na hakuna.
Mimi nilibakwa.
Nawapigia simu wana ukoo, tunamkubalia mwanne. Mwanne ni mtoto wetu, tena tunampenda. Ana nidhamu, akipishana mimi ananisalimia. Mwanne hajawahi kunipita hata siku moja.
Hayo ni maneno kwa sababu hujakosa kula tu. Yaani hapa tu hujapigiwa kula unaongea hayo. Ukikosa kula wewe utakuja
Mimi mwenyewe najua kabisa sina msimamo. Pia siku tunapiga ule mziki wa mimi kushinda. Ni kuona unajileta leta hapa.
Hela yenyewe huna, yaani jeshini wamekufukuza.
Hizo msaada alafu unakuja kuniletea mambo ya kijinga kijinga hapa.
Kwa kweli.
Mimi
Usije ukauza mashamba kwa ajili ya kampeni.
naangalia jina lako msilioni.
Wewe mimi naangalia jina lako msio, hakuna shida.
Usije ukauza mashamba kwa ajili ya kampeni nakwambia.
Nauza mashamba mipunga yenyewe yote huko. Mpunga kilo 600.
Sawa, umefanya vizuri sana.
Mheshimiwa amesema msubiri hapa, anakuja muda sio mrefu.
Sawa, tunashukuru. Jamani, hapa tumekaa hapa tunamsubiri mheshimiwa nani? Mbunge. Mheshimiwa nani?
Mbunge.
Mheshimiwa mbunge ndio tunayemsubiri. Kwa hiyo naomba niwaambie tena, niwasisitizie ndugu zanguni, muongeaji ni mtu mmoja tu pekee, mimi. Kazi yako ni sio ha, kazi yako ni moja, kuitikia ndiyo mzee. Tumeelewana? Yaani sitaki nisikie nyoka yoyote akiongea au akiongea pointi yoyote.
Kwa nini usitupe nafasi sisi tukaongea? Kwa sababu hawa waheshimiwa kuwapata ni mara chache chache sana. Kwa nini usituachie sisi tukaongea, tukawaambia mambo yetu yanayotuhusu sisi, tukaongea mpaka basi.
Oh, acha kuzingua.
Unamsikia mwenzako
Unazingua, umesikia? Ujue yeye mpaka kutuleta hapa sio kwamba hana akili. Umeona? Alafu wewe ulikuwa unapajua hapa.
nani? Ngoja, umemsikia anavyozungumza huyu?
Namsikia, lakini ina maana yeye aliyetuleta anajua ongee nini, anajua afanyeje. Sasa ukiwa mjuaji mwanangu unazingua. Wewe unatakiwa utulie ili jamaa aongee. Mbona wenge?
Mimi niseme kwanza, jamani, nitoe shukurani za dhati. Lakini ndugu yangu, naomba nikwambie, ndugu, eti ndugu yangu, wewe sio ndugu, jamani, ndugu, wewe ndo ndugu yangu. Bwana, niseme kitu kimoja. Huyu ndugu yako huyu, sijui nani huyu, simtaki kwenye timu yangu. Kwa nini nasema simtaki? Atakuja mheshimiwa hapa, mheshimiwa atauliza mwenye timu hii hapa ni nani, atanyosha mkono, atasema kwamba mimi ndo nani, meneja.
Babako yani
Mimi mwanangu nimekaa pale kingi sana, nimekaa nikatulia, mwisho wa siku nikaona mangu isiwe nini?
kesi.
Isiwe kesi nini, kwa sababu unaona pale siku hizi mangu kingi pale yani amtokea. Yaani akitokea atokea mtu mmoja, anakata masaa mawili, mtu mwingine anakuja anatokea.
Ah.
Kwa mwisho wa siku inakuwa zile mangu hesabu, yani mzunguko unakuwa kama vile haueleweki kwa pale kingi. Mwisho wa siku nikasemaje sawa? Kasema ni bora mangu nianze kuwazungumkia mangu maskani, yani mguu mmoja mguu mmoja. Maana pale mangu kwanza maskani pale wewe mwenyewe utokee, yani nakuwa kama yatima pale. Mtu wa kwanza kabisa kwanza babili kwanza nimfuate kwanza Chuga.
Ili baba.
Maana yake nini? Hapa kingi na hapa kwenu sikuwa na mdomo.
Ah, chali wangu ni bora umekuja chali yangu. Mimi dingi ameniweka neti chali wangu alivu nisichomoke wala nini mwanangu. Yaani hapa ni da. Nilikuwa hata nende zangu Chuga kaniambia hakuna kutoka Chuga kanilazimisha ni aje chali wangu. Au sasa hivi niko zangu neti chali wangu. Ila kama nani aje tu maelekezo nini?
Hebu ngoja kwanza, sema nini?
Fanyishe ni aje chali wangu. Si unajua babako hajasoma arifu.
Usiwaze mwanangu, si unajua mimi ndo wangu kibegi.
Ah, kweli baba. Ah, baba hata nianzie kabla hata ujingi.
Hamna mwanangu, wewe nisikiliza mangu hiki sheria kabisa.
Huyo hata nianzie huyo.
Sikiliza basi. Alafu tuliza wenge basi mwanangu.
Huu dingi mwanangu.
Tuliza wenge basi.
Hata nianzishe mapema chali wangu mimi mawazo chali wangu.
Oa. Atusikiaje? Vipi mbona mimacho kibao?
Dingira.
Dingi ni nani? Alafu sikiliza. Kani dingi, yani kwanza udingi ni nani yani? Tembeza. Kile kitu chenyewe nimelipua dingi. Yaani kwanza udingi ni mtu gani ambao wewe anashindwa mpaka eti unashindwa kuvuta kitu yani kwa uhuru. Unakuwa yani unajificha.
Nipo hapa. Hapo ndio unakuja kuniuliza kijana wangu hapa.
Mzee sikiza kwanza.
Alafu unamletea majani mapana hapa.
Nisikilize.
Mikaeli, kwanza nilikwambia sio unatoka hapa.
Mimi sijasizi dingi nimetulia zangu nasikiliza.
Sasa ulitoka hapo kaenda wapi?
Mimi sijang'oa arifu.
Huyu hajaondoka bwana.
Nimetoka shamba nimekuta huko. Sasa unasema kwenu. Sasa leo ndio najua ndio
Acha mzee kunikeleka hivyo
Ah, dingi mteme bana
nani.
wewe.
msela wangu bana wewe.
Kwanza wewe tena ingia ndani.
Dingi acha basi.
Nimekwambia
Mzee shida nini mzee? Kwani tena?
wewe ndio tena wewe.
Kuna shida gani mpaka
Mbona nimekwambia ingia ndani?
Ah, dingi mkaushie bana dingi.
Tena ndani.
Mzee, basi mzee, basi mzee, basi samahani basi.
Nimesema hivi. Haya.
Wewe kabeto.
Tembea. Tembea.
Wewe mwanangu.
Basi sasa mzee, nenda bwana. Nenda ndani. Basi kaki jamani nini?
Nimesema hivi.
Naondoka.
Sitaki uchafu nyumbani kwangu tena.
Kwa basi.
Na wewe Mikaeli, Mikaeli, ngoja nipeleke nyang'au yako kwanza.
Eh, father. Babako yani
Mimi mwanangu nimekaa pale kingi sana, nimekaa nikatulia, mwisho wa siku nikaona mangu isiwe nini?
kesi.
Isiwe kesi nini, kwa sababu unaona pale siku hizi mangu kingi pale yani amtokea. Yaani akitokea atokea mtu mmoja, anakata masaa mawili, mtu mwingine anakuja anatokea.
Ah.
Kwa mwisho wa siku inakuwa zile mangu hesabu, yani mzunguko unakuwa kama vile haueleweki kwa pale kingi. Mwisho wa siku nikasemaje sawa?
Mm.
Kasema ni bora mangu nianze kuwazungumkia mangu maskani, yani mguu mmoja mguu mmoja. Maana pale mangu kwanza maskani pale wewe mwenyewe utokee, yani nakuwa kama yatima pale. Mtu wa kwanza kabisa kwanza babili kwanza nimfuate kwanza Chuga.
Ili baba.
Maana yake nini? Hapa kingi na hapa kwenu sikuwa na mdomo.
Ah, chali wangu ni bora umekuja chali yangu. Mimi dingi ameniweka neti chali wangu arifu nisichomoke wala nini mwanangu. Yaani hapa ni da.
Nilikuwa hata nende zangu Chuga kaniambia hakuna kutoka Chuga, kanilazimisha ni aje chali wangu. Au sasa hivi niko zangu neti chali wangu. Ila kama nani aje tu maelekezo nini?
Hebu ngoja kwanza, sema nini?
Fanyishe ni aje chali wangu, si unajua babako hajasoma ni.
Usiwaze mwanangu, si unajua mimi ndo wangu kibegi.
Ah, kweli baba. Ah, baba hata nianzie kabla hata udi.
Hamna mwanangu, yaani wangu ni sikiliza mangu, hiki sheria kabisa.
Huyo hata huyo.
Sikiliza basi. Alafu tuliza wenge basi mwanangu.
Huu dingi mwanangu.
Tuliza wenge basi. No.
Sasa nianzishe mapema chali wangu, mimi mawazo chali wangu.
Oa. Akisikiaje? Vipi mbona mimacho kibao?
Dingira.
Alafu sikiliza. Kani dingi, yani kwanza udingi ni nani yani? Tembeza. Kile kitu chenyewe nimelipua dingi. Yaani kwanza udingi ni mtu gani ambao wewe anashindwa mpaka eti unashindwa kuvuta kitu yani kwa uhuru. Unakuwa yani unajificha.
Nipo hapa. Hapo ndio unakuja kunizidi kijana wangu hapa.
Mzee sikiza kwanza.
Alafu unamletea majani mapana hapa.
Nisikilize.
Mikaeli, kwanza nilikwambia sio unatoka hapa.
Mimi sijasizi dingi nimetulia zangu nasikiliza.
Sasa ulitoka hapo kaenda wapi?
Mimi sijang'oa arifu.
Huyu hajaondoka bwana.
Nimetoka shamba nimekukuta huko. Sasa nasema kwenu. Sasa leo ndio najua ndio
Acha mzee kunipeleka hivyo
Ah, dingi mteme bana
nani.
wewe.
msela wangu bana wewe.
Kwanza wewe tena ingia ndani.
Dingi acha basi.
Nimekwambia
Mzee shida nini mzee? Kwani tena?
wewe ndio tena wewe.
Kuna shida gani paka?
Mbona nimekwambia ingia ndani?
Ah, dingi mkaushie bana dingi.
Mzee basi basi mzee basi mzee basi samahani basi.
Haya.
Wewe kabeto.
Tembea. Tembea.
Wewe mwanangu.
Basi sasa. Mzee bwana. Nenda ndani. Basi kaki jamani nini?
Nimesema hivi.
Naondoka.
Sitaki uchafu nyumbani kwangu tena.
Kwa basi.
Na wewe Mikaeli, Mikaeli, ngoja nipeleke nyang'au yako kwanza.
Father.
Sawa, simtaki huyu. Na kwanza anazungumza, nisikilize ndugu yangu, anazungumza kwamba mimi naongea vibaya, yani naongea vibaya. Unaongea vibaya, hiyo vibaya utaongea kwa mheshimiwa vibaya, unaongea vibaya gani? Anatukosesha ugali huyu. Huyu ndugu yako anatuharibia kazi.
Mimi namwambia anazingua.
Simtaki huyu.
Ah, bosi.
Nimesema mimi sikutaki.
Bosi, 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 bosi. Wewe ndo bosi. Bosi nimepitiwa tu, nisamee bosi.
Oh, uchawa sasa mwanangu.
Wewe ndo bosi wetu, wewe ndo tajiri yetu. Wewe ndo bosi. Kitu cha gharama hiki. Expensive. Tajiri kabisa.
Kidogo kama namuelewa.
Bosi kabisa.
Ah, mimi nafikiri tungemaliza mazungumzo kwa sababu akija mheshimiwa akatukuta tunaongelea mambo atatuona.
Samanini. Mnajua hapa ni kwa mbunge. Unajua huwezi ukakaa bila kinywaji chochote, si unajua tena. Sasa unatumia kinywaji gani?
Mimi nafikiri maji tu yanatosha. Maji tu.
Hapa ndo kwa mbunge, hapa ndo kila kitu.
Maji tu yananitosha ndugu yangu.
Kuletea
Maji tu yanatosha.
maji. Wote maji. Mheshimiwa.
Mimi utanichukulia juisi. Sawa, najua hapa kwa mbunge juisi zipo. Tafuta ile juisi kubwa, kubwa kabisa. Sawa?
Ndio.
Kuna cha kutafuna tafuna huko labda.
Cha kutafuna hakipo, ni juisi, ni maji, ni furu kujimwagia.
Na mimi maji, na mimi juice.
Basi
Na juisi. Kwa hiyo we juisi, we juisi.
Juice.
bwana usibadili utaratibu, naomba unisikilize mimi ndio manager.
Usijali, usijali mheshimiwa.
Wameomba maji hao, waletee maji.
Basi hamna shida, ngoja niwaletee. Nita relax.
Aya, asante.
Kaa na amani.
Aya, asante. Ndugu yangu wewe una tamaa.
Unashindwa kuvumilia ya hivi, wewe unamaliza mabichi. Yaani unasikia raha gani ya mabichi?
Ni nanili tu papai tu, hilo ni tunda tu katunda.
Ila kuongezea nini?
Mke wangu Veronica.
Abe mwangu.
Kazi zetu hazichagui pa kukaa. Hivi inakubidi kuvumilia makazi mapya. Sawa mke wangu?
Jamani, ndo kijumba chenyewe hiki. Hata kama mme wangu jitahidi tu ame hapa, sijapapenda mimi.
Hujapapenda? Basi ungebakia Songea na watoto ili mimi niendelee kuzunguka. Niwe nakuja tu Songea kuwasalimia. Alafu punguza wivu mke wangu. Hii itatusaidia sisi kujitafuta vizuri kwenye haya maisha.
Kaka, hilo ni tunda tu kama matunda mengine kaka tunaokulaga. Umeona tu limeiva pale.
Mara ya kwanza nini oya oya nikuta umejaza nini oya oya kwenye malimao kwenye sahani nini? Nikakuoji nini ukaniletea yani ukaniwekea nini oya oya nini maneno mengi shazi oya oya. Sasa hivi tena hii mapapai tena mabichi.
Sijakundwa ili.
Kwa nikuta mimi hayawani yani kichwa yangu haisomi yani oya oya yani ndio nimezaliwa leo yani sijui a wala e. Si ndio? Yaani najua nini dalili ya hii kitu nini najua maana yake. Una mimba wewe? Una mimba? Hapana. Nataka ujue upande wa pili wa Big P, si ndio? Una mimba? Shusha mikono.
Nipige na simu kweli. Kaka na mimba.
Kwa mpaka tu yani tufanye vitendo nini oya oya kwa maneno nini amuelewi swaga uongo. Yaani swaga zikuingii mpaka makofi nini oya oya. Mimba ya nani? Ishi sio mimba. Tuelewe tu nini oya oya ni kibopa nini oya oya au choka mbaya. Sio mimba, kwani nitakulea mimi nitakuoa mimi? Oya oya dondosha mistari hiyo, sasa tuanze tena kusikiliza nyimbo hapa. Wewe kwanza nimalizia chaji, mimi na nyamaza hivyo wewe udondoshe mistari. Nichagulia kazi ya kufanya. Oya tunafanya abortion hapa hapa hadharani. Ya maumivu tutajisikia yani nitakapotoa hicho kiumbe na mimi ndivyo naumia hivyo. Alafu baada la mfuatani huyo mateso yenu. Kwa hiyo jikuta jogoo la kitaa nini oya oya kila mtoto wa kike anamdandia mimba waya uongo. Kia geto. Kama ndicho oya achana na sahani vipi? Oya.
Hata vitabu vitakatifu vinasema tuombee waume zetu na watoto wetu.
Mheshimiwa, nikwambie mimi nakupambania sana.
Kwa mwanzoni angetuvuruga, ila kwa hapa mwishoni mimi naona iko sawa kabisa kumshirikisha Mwita.
Vipi mbona kama hivyo na wewe vipi?
Chuashe uganja.
Mtoto mwenyewe mweupe nitakuchuma ujue.
Ukipiga bangi kitu cha kwanza unajiona wewe ndio nunda.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana.